Na tuzungumzie kidogo leo faraja kwa tasnia, nini ambacho unaweza ukazungumzia leo?
Kama unavyoona kilikuwa ni kitu kikubwa ambacho hongera kwa waandaaji wakiongozwa na Steve Nyerere, na imeweza kuwaweka watu karibu, na tumekutana kweli na watu ambao kiukweli hatukutarajia. Na unajua kuna watu wengine tulikuwa katika kumbukumbu zetu unahisi kama mtu fulani alikuwa bado yuko hai, kumbe ndo unaona picha yake, kumbe huyu amefariki.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo hicho kilikuwa ni kitu ambacho naweza kusema ni pongezi sana na kimetupa faraja, kwa sababu sisi wote njia yetu ni moja.
Tafadhali sana Baraka Msilwa,
Kwa hiyo tunashukuru Mungu.
njoo kwenye stage tafadhali.
Kuna wengi sana ambao wametoka na tunaona picha zao hapa, na tamani kwako binafsi,
Ndio.
Karibu sana.
nani ambaye unamkumbuka na una memory naye kubwa sana?
Kitu kilichonipa kumbukumbu zaidi, nimekutana na mtoto wake Marehemu Complex. Kama nakumbuka, Marehemu Complex alikuwa producer mkubwa sana ambaye pia alipata ajali yeye na mpenzi wake Vivi ambaye alikuwa ni mtangazaji wa Clouds.
Asante.
Kwa hiyo Marehemu Complex nimekutana na mtoto wake ambaye ameshakuwa mkubwa, na mtoto akawa anasema kwamba alizaliwa, yani wakati babake anapata ajali amefariki, yeye ndo alikuwa bado hajazaliwa.
Baraka Msilwa, karibu. Asante. Miriam
Maana alikuwa ndo mama yake mjamzito. Kwa hiyo amezaliwa ndo anakuta tu kwamba hadi anakuwa kwamba babake ni nani.
Jackie Simela, timeless kazi bwana, kwetu Uswazi.
Umeshanielewa? Kwa hiyo tumeongea na nilikuwa kwa kipindi hicho naweza kusema kwenye safari yangu ya muziki nilikuwa na ukaribu kidogo na Marehemu Complex, na naweza kusema yani nilikuwa na tamani kufanya mziki na nini, afu kupata kujuana naye, maana tulikuwa tunaishi Mbezi kama majirani.
Nanda, asante kwa mwakilishi Jackie, ila tunaomba tukifika kwenye familia na imani tutakuwa tumemaliza familia zote.
Kwa hiyo kupata kujuana naye yeye kukanipa faraja, kwa sababu nilikuwa naona kama da bora sasa, maana unataka kufanya kuwa mwanamuziki alafu unapata bahati ya kujuana na producer.
Asha anapokea kwa niaba ya familia.
Umeshanielewa? Kwa hiyo hiyo ikanipa faraja sana, lakini sasa kabla lengo halijatimia ndio hivyo Mungu akamchukua kwa ajali ya gari. Kwa hiyo ilikuwa ni kumbukumbu fulani nzuri na ni kitu kizuri naweza kusema kwa Watanzania kupata kumbukumbu za mashujaa wao.
Tumemaliza hili zoezi.
Manake sanaa unajua imesaidia mambo mengi.
Aya, naambiwa pia wawakilishi wa familia ya Zipompa Pompa, Gladness Chiduo, kama upo
Imesaidia kuelimisha watu, imetupa good memories za utotoni kama kina King Majuto, umeelewa?
tafadhali sana panda hapa tukabidhiwe.
Kuna watu hapa wakimsikia labda Marijani Rajab, kuna watu wazima pengine walitumia nyimbo zake kwenye kutongoza, kunani.
Familia ya Zipompa Pompa tunaiomba basi tafadhali kwanza ipande tafadhali.
Kama juzi nilikuwa namuona kuna mwalimu mmoja yuko Muheza kule jimboni kwa Mheshimiwa Mwana FA, anatumia nyimbo za Marijani Rajab na nafikiri na za Mbaraka Mwinshehe kufundishia watoto.
Asante. Kangu Bwana Bananga anakabidhi zawadi pale vizuri. Familia inayofuata Miriam,
Ukisikiliza baadaye unasema da, kumbe hawa wazee waliandika vitu vya msingi sana.
familia inayofuata
Umeelewa? Yani amekaa pale na watoto hapo wanatumia zile lyrics za wimbo na anaweka kabisa wimbo afu kama anawafundisha pale.
mwakilishi ni yetu anapokea. Asante.
Yani wametengeneza kama show fulani, lakini anatumia zile nyimbo za zamani. Then unaweza kuona kwamba hawa watu walifanya kitu kikubwa kwa kiasi gani. Kwa hiyo hichi ni kitu kikubwa. Tunakumbuka ndugu zetu wanapata faraja na wao. Unajua sometimes ukiwa uko kwenye mfano, ukiwa uko kwenye, ulikuwa una mtoto mfano akawa maarufu, unapigiwa sifa, mwanao tumemwona kwenye TV nini na nini, ghafla zile simu haupati, unaona tu watoto wa wenzio wana shine, au unaona mastaa wengine wamezaliwa.
Jamani, vipi tumemaliza familia zote huko? Miriam, na imani tumemaliza, si ndio? Ni tayari.
Kwa hiyo unaanza kupata ile feeling, da, angekuwepo mwanangu hapa na hivi na hivi. Lakini sasa unaanza kuhisi labda kama da, ndo kashasahaulika.
Asante.
Lakini kikitokea kitu kama hichi, unampa hata faraja yule mzazi na nini na nini.
Aya, naambiwa pia
So hichi kitu ni very positive, to be honest.
Sawa.
John Pompa, yes, Asha atapokea kwa niaba ya familia kwa sababu ya muda naona kwenda kasi kweli kweli.
Ommy, umezungumzia swala la baadhi ya wasanii ngoma zao kuwa kama ni darasa na watu wanafundishwa.
Thank you so much, Asha.
Unadhani kwa nini kwa hii generation nyimbo nyingi ambazo zipo hapa haziwezi kuwa ni darasa kufundisha watu chini kwa sababu ya content ambayo tunaziona?
Na imani tutakuwa tumelimaliza ili zoezi niweze kumruhusu mgeni wangu hapa aweze kuendelea na ratiba nyingine.
Unajua maisha yanaenda yanaendelea, vizazi vinabadilika, mawazo yanabadilika, kila kitu kinabadilika. Kwa hiyo hatuwezi ku remain the same.
Kwa jina anaitwa Asha ndio amewakilisha zawadi.
Kwa hiyo bado tunaweza kutumia hizo hizo za zamani Kujifunza, lakini huwezi kulazimisha sasa hivi generation iendane na wakati huu uliopo.
Na imani. Asante. Haya, lilikuwa ni zoezi la mkono wa mama na limekwenda vizuri kama vile ambavyo ilivyotarajiwa.
Wakati ule wa zamani kulikuwa kuna social media, kulikuwa kuna nini.
Leo imeweza
Sasa hivi kuna vitu vingi vinaweza vina influence mambo mengi. Kwa hiyo sasa hivi huwezi kufananisha kwamba eti labda wasanii wa sasa hivi inabidi waimbe kama zamani. Wakati huo ushapita. Lakini bado pia kuna wasanii wanaimba nyimbo zenye zinazoelimisha.
Tafadhali sana tunamuomba Mheshimiwa Angela Kairuki,
Sio kwamba hawapo kabisa, wapo, lakini ni kwamba sasa maisha yashabadilika.
meza yote kwa ujumla wake, tunaomba muje kukabidhi zawadi kwa ajili ya watoto hawa yatima ambao nao leo hii watakuwa ni sehemu ya hadhira hapa, wanataka kujifunza, wana leo ambao wangefurahi na wao waweze kukabidhiwa zawadi.
Kila kitu kimebadilika. Mifumo imebadilika. Sasa hivi, zamani ilikuwa watu wanasikiza zaidi radio, wanasoma magazeti, sasa hivi imekuja social media. Kwa hiyo mambo yamebadilika. We can't be the same, yeah? Bana, asante sana.
La mwisho hapa kwenye hii tukio siku ya leo, walofika wengi ni watu ambao age yao ni kubwa kidogo kwenye game, lakini pia watu wanachoshangaa kuto kuona new generation kwenye matukio makubwa kama haya, waasisi ambao wamefanya kazi kubwa kwenye industry.
Na najua na imani yangu kwamba kwa viongozi wangu mnaweza mkawachangia chochote vijana hawa kwenye kutimiza malengo yao. Tafadhali sana meza kuu, naomba viongozi wangu, kiongozwa na mama yangu Angela Kairuki, tafadhali sana na viongozi wengine wanaokuwa dakika mbili tatu, mwashike mkono watoto hawa ambao wanahitaji
Unadhani ni ubize ama ni fame inamfanya mtu anashindwa kutokea hapa?
To be honest, mimi leo nilikuwa na nafasi ya kuweza kuja hapa, ndio maana nimeweza kuwepo kwa sababu naona kuna umuhimu wa mimi kuwepo.
faraja yenu kwelikweli, kama wazazi, kama viongozi, kwa maana hizi ndizo nafasi pekee adimu na adimu kuweza kukutana na viongozi wa watoto hawa.
Lakini siwezi kusemea mtu mwingine kwa nini hakuwepo hapa.
Tafadhali sana viongozi wangu, najua majukumu mengi sana, muda mrefu vijana hawa wanahitaji sema
Lakini pia unajua kuna wasanii wengine pia hii ni weekend wako na shows na nini na nini, umeelewa. Kuna kina Nandy wako kwenye Nandy Festival, wako Kigoma, wameshindwa kushiriki kwa sababu hiyo, sababu ni kitu ambacho kilikuwa tayari kishakuwa kwenye plan. Na kuna wengine wana majukumu mengine tofauti tofauti, kwa wengine wamesafiri na wengine wana sababu zao tu binafsi. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba hao wasiokuwepo hivi na hivi. Kiukweli nisimsemee mtu, sababu hata mimi mwenyewe pia nilikuja nimechelewa kidogo, kwa sababu nilikuwa na sehemu nimeanzia, nilikuwa na majukumu mengine, sikufika ile on time kama watu wengine.
Zoezi la kukabidhi zawadi linaendelea wakati pepeta suli kisima cha burudani.
Nimekuta watu wamefika, lakini muhimu kwamba nimefika na nimekuwepo.
Twanga pepeta suli kisima cha burudani. Wenyewe ushalala.
Kwa hiyo na kuna wengine pengine hawakuja, lakini labda walichangia mawazo, walichangia fedha, walichangia.
Tunyanyue kidogo, hebu tunyanyue kidogo. Tunyanyue mpaka chini sasa. Wenyewe unaruhusu.
Kama Mwana FA leo hayupo hapa, lakini jana alikuwepo.
Asante kwa zawadi hii.
Kwa hiyo alijaribu kucheza na ratiba yake. Kwa hiyo pengine ratiba za watu zimewabana, you know.
Muziki mpya tunaupata lini?
Kutoka shughuli popote pale. Au basi.
Dakika moja tu.
Atawakilisha zote na Aisha Majira pia.
Kuna bosi hapo. Kuna bosi.
Nitawaambia.
Familia inayofuata
Sawa. Mimi nitakujulisha, utaenda pale kwake. Ukishaenda kwake alafu Rama atakuja atawafuata hapo kwake.
huko mchezaji Hapa kisiki cha mkingo leo kwa madoadoa pamoja na nyanya.
Mambo shwari. Tumia nyimbo zake kwenye kutongoza, kunani.
Basi tafadhali kwanza
Kama juzi nilikuwa namuona kuna mwalimu mmoja yuko Muheza kule jimboni kwa Mheshimiwa Mwana FA, anatumia nyimbo za Marijani Rajab na nafikiri na za Mbaraka Mwinshehe kufundishia watoto.
Asante. Tangu Bwana Bananga anakabidhi zawadi pale vizuri. Familia inayofuata Miriam,
Ukisikiliza baadaye unasema da, kumbe hawa wazee waliandika vitu vya msingi sana.
familia inayofuata
Umeelewa? Yaani amekaa pale na watoto afu anatumia zile lyrics za wimbo na anaweka kabisa wimbo afu kama anawafundisha pale.
mwakilishi ni yeye anapokea. Asante.
Yaani wametengeneza kama show fulani, lakini anatumia zile nyimbo za zamani. Then unaweza kuona kwamba hawa watu walifanya kitu kikubwa kwa kiasi gani. Kwa hiyo hichi ni kitu kikubwa. Tunakumbuka ndugu zetu wanapata faraja na wao. Unajua sometimes ukiwa uko kwenye mfano, ukiwa uko kwenye, ulikuwa una mtoto mfano akawa maarufu, unapigiwa sifa, mwanao tumemwona kwenye TV nini na nini, ghafla zile simu haupati, unaona tu watoto wa wenzio wana shine.
Jamani, vipi, tumemaliza familia zote huko? Miriam, na imani tumemaliza, si ndio? Tayari.